Angalie yule ambaye ana Biblia ya Kiswahili asome katika kitabu cha Petro wa kwanza
Igice cya kabiri ku murongo wa mbere kugeza ku munani.
Sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi 8. Kwa Kiswahili asome.
Reka mbe soma mu Kirundi umwanya mutarahabona.
Acha tusome kwa Kirundi wakati hamjapaona kwa Kiswahili.
Ivy'ibuye rifise ubugingo. Nuko rero mwiyambura inzigo yose, ubugunge bwose, uburyarya, ishari no kuvuga abandi nabi kose. Mumere nk'inzoya zivutse vuba, mwifuze amata y'ivy'impwemu atavanze n'amazi, kugira ngo abakuze bashitse ku gakiza. Asanga mwarayumvirije mukumva yuko Umwami wacu agira neza, nuko mumwegere, niwe buye rifise ubugingo ryagawe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe riri n'igiciro. Mwubakwe nk'amabuye afise ubugingo, kugira ngo mube inzu yo mu buryo bw'impwemu, mugire igikorwa cera c'ubuherezi, ngo mutange ibimazi mu buryo bw'impwemu bishimwa n'Imana ku bwa Yesu Kristo. Kuko mu vyanditswe harimo aya majambo ngo: raba ndashira i Siyoni ibuye rigumye imfuruka, ryatoranijwe riri n'igiciro, kandi uwuryizera ntazomaramazwa. Nuko mwebwe abizera ni mwebwe mwagerewe ico giciro, ariko kubanka kwizera ngo ibuye abubatsi bagaye niryo ryahindutse rigumye imfuruka. Ni ibuye ritsitaza, ni urutare rugwisha, kuko batsitara ku ijambo ry'Imana bataryumvira, kandi nico bashiriweho. Imana itubabarire cyane. Ya mbili mstari wa kwanza hadi 8.
Kwa Kiswahili panasema, tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi wekeni mbali uovu wote na hali yote ya unafiki na usuda na masingiziano yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendeeni yeye, jiwe la hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule, lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, uhai nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Sita nasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Saba inasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoniamini, bali kwao wasioliamini jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nane nasema, tena jiwe la kujikwaza, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa maneno, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Amen.
Amen. Turaraba Abikorinto ba kabiri umurongo w'icenda kugeza kuri 10, ni 20 gusa.
Tunaangalia katika kitabu cha Wakorinto wa pili
6, 8 hadi 9, hadi 10.
6 8 hadi 9, mstari 8 hadi 10, mistari miwili tu.
8 hadi 10. Twiyumvirwa nk'abatamenyekana, ariko turi ba rurangiranwa, tuboneka nk'abagira bapfe, ariko raba turi bazima. Tuboneka nk'abahamwa, ariko ntitwicwa. Tuboneka nk'abababara, ariko tunezerwa iminsi yose. Tuboneka nk'aboro, ariko Tungisha benshi, tuboneka nk'abatagira ico batunze, yamara dutunze byose. Imana ihabwa icubahiro.
Amen. Kwa Kiswahili nasema kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema. Wakorinto wa kwanza 6:8.
Ya 8 hadi 10.
Okay. Turudie tena. Kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa. Hadi 10. Kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Bwana tusaidie.
Mana uri mu ijuru, Mana ushobora byose, turashimye dukenguruka ku munsi mwiza wongeye kuduha n'aka kanya. Ataco ndavuga, ndakwinginze kibirengeye kizima ngo twogeshe amaraso yawe, nasame wivugire. Mwami uri mu ijuru, nta nubwo mba nkwiye gusoma ijambo ryawe canke mvuge izina ryawe, ariko kubw'imbabazi zawe Yesu Kristo ndakwinginze wongere unyuhagire ubugira kandi. Ibisigaye turaturije, turatongoje ibitagira ikimazi, duhamagaye amaraso yawe amanuke yongere afukire hano hantu. Abamarayika b'ingwana ntambara batugwanirire, nasame wivugire, usigurire ubwoko bwawe. Aya majambo agira aho adukuye n'aho adushize, ni mu izina rya Yesu Kristo nico tubisabye mu kwizera, amen.
Amen.
Amen. Iki cete cya mbere cya Petero
Hii barua ya kwanza ya Petro
citirirwa Petero, niwe yacanditse.
kinaitwa kwamba Petro ndiyo ameandika.
Ni umwe mu ntumwa za Yesu.
Ni mmoja katika mitume wa Yesu.
Yandikiye abakristo b'Abayuda
Ameandikia Wakristo wa Yuda
kuko bari barasanzaye muri Aziya,
kwa sababu walikuwa wametawanyika katika Asia,
mu miji itandukanye.
katika miji tofauti.
Bari barakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza wabo,
Walikuwa wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao.
kandi bari baramugumije by'ukuri.
Tena walikuwa wamemshika kabisa vizuri.
Ariko bageze muri Aziya, mu bisagara bitandukanye, bashikiwe n'amagorwa atandukanye.
Lakini walipofika Asia, katika miji tofauti, walifikiwa na matatizo tofauti.
Abantu baho barabanse, babaha ibikwazo bitandukanye,
Watu wa kule waliwakataa, wakawawekea vikwazo tofauti, wakawadanganyishia vitu tofauti,
bakabeshera ibintu bitandukanye, yuko bakora ibibi bitandukanye.
au hata kama wamefanya vibaya.
Muri ico gihe hariho abumvise ubwoba,
Katika wakati ule kuna wenye wameogopa, wakatetemeka ndani yao, wakaanza kutawanyisha mioyo.
bagira ukujugumira muri bo, batangura kwangaza imitima. Ariko Petero aca aribuka iyo ari, arandikira ab'iwabo, arabandikira iki cete, abaha inguvu, abaha umwete: nimuhumure, muri kumwe n'Imana, uwo ni we Yesu, mumugumeko, niko gakiza.
Lakini Petro akakumbuka aliko, akawaandikia wenzao ndugu yake, akawaandikia barua hii, akawapa moyo, akawapa bidii, mtulie, farijikeni, mko pamoja na Mungu. Yeye ndio Yesu,
Nubwo muri mu bikomeye, nubwo biri mu bihambaye, ntaco muzoba.
mubakie, ndiye wokovu, yeye ndiye. Hata kama mko katika shida, hamtakuwa kitu.
Yesu ari kumwe namwe aho muba muri hose.
Yesu ako pamoja na ninyi popote mlipo.
Mwizere isaha n'isaha,
Kubali na imani sana, atasikia maombi yenu na kulia kwenu.
azumva ugusenga kwanyu n'ugutakamba kwanyu abatabare. Kandi mwibuke ko gikuru muzoronka ubugingo budashira.
Tena mkumbuke kwamba kitu kubwa ni kupata ufalme usiokwisha.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Bagize ukurema muri bo.
Au wakafarijika ndani yao.
Aya ni amajambo aturemesha natwe, kuko muri ico gihe yarabaremesheje.
Haya ni maneno ya tufariji na sisi, kwa sababu hata siku ile iliwafariji wote, waliendelea na wakabaki na Mungu.
Bose barabandanije baguma ku mwami, nubwo babashyira mu manza, nubwo bagenda gute, baguma mu nzira y'agakiza.
Hata waliingia katika pia, hata kama walitembea namna gani, walibakia katika wokovu.
Bidusaba je nawe, ntabwo nzi ivyo urimwo, ntabwo nzi ivyo uriko uragwana navyo, ariko uyu mwana w'Imana ari we Yesu Kristo ari kumwe nawe.
Unatuomba mimi na wewe, sijui unayotembelea, sijui unavyopigana navyo, lakini huyu mwana wa Mungu, yeye Yesu Kristo, ako pamoja na wewe.
Ku murongo wa mbere twasomye ngo
Kwa mstari wa kwanza tumesoma eti tujivue unafiki, tujivue ubinafsi,
twiyambure inzigo, twiyambure ubugunge, uburyarya,
uburyarya, unafiki, okay.
ishari no kuvuga abandi nabi.
Chuki na kusema sema wengine vibaya.
Iyo kenshi twicaye ahantu tunanirwa no kuvuga ijambo ry'Imana.
Tukikaa fasi tunashindwa kusema neno la Mungu.
Kenshi usanga turi mu majungu gusa, tukavuga naka, tukavuga naka, ndetse no kubesha nkanabesha, nkongereza ko n'ibindi.
Tunasema maneno yenye hayana maana. Tunasema yule na yule. Hata kusema uongo tunasema uongo. Tunaongezea na vingine juu yake.
Ishari, nkagira ishari nimba iyo mbona wewe utunze, iyo
Chuki na kuwa na fitina. Nikiona Fitina hapana.
Ibi byose iri jambo bitubwiye ngo nitubyiyambure,
Hii yote katika neno nasema tuache, tuvue dhambi yoyote tuache.
twiyambure icyaha n'akaha, ibisa nabyo byose tubyiyambure, duce bugufi, twakire uyu mwami Yesu, tumuvuge mu by'ukuri, ntituvuge ku munwa gusa, ariko tumuvuge mu mutima wacu, birimo by'ukuri ko twiyambuye byose.
Vyovyote vinavyofanana na dhambi tuache. Tushuke, tunyenyekee, tumpokee huyu Yesu Kristo, tumseme katika kweli, tusiseme kwa maneno tu, tumseme hata kwa ndani, kwa roho. Kama ni hivyo kabisa, tumevua vyote.
Imana ihabwa icyubahiro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ku murongo wa 2 kugera kuri 3
Mstari wake wa 2 hadi 3 tunasoma eti
twasomye ngo twipfuze
inasema eti tupendeshe,
tumere nk'abana bakiri bato, inzoya,
tutamani kuwa kama watoto wachanga.
abana bato bakivutse, ariko tumere nkabo kugira ngo tunywe amata yabo
Watoto wachanga ambao wanazaliwa, tufanane na wale watoto wachanga ili tukunywe maziwa yao yale ya roho, yale ambayo hayachanganyiki na maji, ili tufike katika wokovu, ili huyo mfalme atufanyie mambo makuu.
y'impwemu atavanze n'amazi, kugira dushikane ku gakiza, kugira uyu mwami adukorere ibikomeye n'ibitangaza. Imana ihabwe icyubahiro.
Asifiwe.
Uyu mwana muto akivutse ni umwana ntabaza icyaha, atwengera uwo ari we wese.
Mtoto mdogo kama anazaliwa, yeye ni mtoto hajui dhambi, yeye anachekea kila mtu.
Nimba uri umurozi, naho uja kumuroga, uje kumutora, we arakumwenyurira.
Hata wewe mlozi, hata unakuja kumloga, ukija kumchukua yeye anakuchekea.
Naho uba wakoze ibingana gute muri famiye, nubwo uba ufise ibimeze gute ku mutima, wewe ntacahanura, araza iwawe ukamurera neza, kwa sababu hajali, kuko we nta ya nyenewe mu mutima wiwe aratuje,
Hata unaweza kuwa umefanya nini huko kwa familia, hata kama una fitina, yeye hajui. Yeye anakuja vizuri, unamlea vizuri kwa sababu hajali. Mwenye mtoto yeye mwenye mtoto ndani yake anatulia, anachekea yeyote.
atwengera uwo ari we wese. Ariko jewe nawe tumaze kumenya ikibi n'iciza.
Lakini mimi na wewe tumeshajua mema na mabaya.
Iyo umuntu yatugiriye nabi, tubika inzigo, tubika ishyari, nkavuga ntunyinjirira mu nzu, nkavuga sinzagera iwawe.
Kama mtu ametufanyia vibaya, tunaweka fitina, tunaweka wivu. Hata nasema hata ingia kwako, na mimi sitafika kwako.
Nubwo waba waraciye bugufi ugasaba imbabazi wa muntu mwagiraniye ikibi,
Hata kama umekwisha umenyenyekea, unanyenyekea, unamwomba msamaha yule mmekorofishana, lakini kuna vitu fulani unaweka kwa kichwa, unajisikia kama hauko sawa, inakuwa vile maneno ya kushakiana shakiana, tena umeomba msamaha
hari ibintu ubika mu mutwe, ntiwumva yuko uri à l'aise imbere yiwe, hakabaho bya bintu byo gukekana, kandi yaragusabye imbabazi, kandi ukabandanya ukora ibikorwa by'Imana.
na unaendelea kufanya kazi za Mungu.
Ibyo byose ari byo dukwiye gukura, tumere nk'umwana muto rero kivutse, kuko we aba ameze neza.
Hayo yote ndio tunataka kuondokana nayo, tufanane kama mtoto mchanga. Mtoto mchanga yeye huwa safi kabisa.
Nahawe kwibaza aho uri n'aho ndi, mbega bimeze gute mu mutima?
Ni wewe kujiwaza na mimi inakuwaje, tuko waje?
Mbega ameze nk'umwana muto.
Kwa roho tunafanana aje? Ni watoto wadogo.
Iyo umwana avutse baramukorogera amata,
Mtoto akizaliwa yeye wanamkorogea maziwa.
30 minutes ayo mata ari hanze,
Dakika 30 hayo maziwa yako nje.
harenze akanya gato, ya minota 30 igahera, biboneka ko ayo mata aba yononekaye, urayasesa kugira umwana ntagire ikibazo, ntanywe ibitagira ikimazi.
Ikipita muda mchache, ile dakika 30 ikiisha, hayo maziwa yamekuwa yameharibika, unamwaga ili mtoto asiwe na tatizo. Na wewe ambaye hayana thamani, na sisi tutamani ile chakula ya mtoto, zile za roho zisizochanganyika na maji, yale yote tunafanya kabisa, tunatafuta njia hapa na pale, eti hii sio dhambi.
Natwe twifuza izo mfungurwa z'umwana ngo zo muri mpwemu zitavanze n'amazi, bya bindi byose twiyorohereza, hamwe turondera inzira duca ino na hariya, ngo iki ntabwo ari icyaha, tukiyorohereza. Ibyo byose tubihebe kugira ngo ibiryo byo muri mpwemu ari byo turya bidushikane ku gakiza.
Tunafanya mambo rahisi ili yote tuache, ili yale ya rohoni ndio tule tufike kwa wokovu.
Uyu mwami Yesu tumwakire by'ukuri kandi bivuye ku mutima, kuko ari we atugirira neza.
Huyu mfalme Yesu tumpokee kweli, tena kutoka moyoni, kwa sababu ndiye atatufanyia mema.
Ku murongo wa 4
Kwa mstari wake wa 4,
ngo nitumwegere kuko ari we buye rifise ubugingo ry'agaciro ryatoranijwe.
eti tumpokee, tumjongelee yeye ambaye ni jiwe la uhai.
Twibuke yuko uyu Yesu yavuye mu ijuru aramanuka hasi, avukira mu nda y'umugore, asiga icyubahiro mu ijuru, asiga ibikomeye n'ibihambaye, asiga ibikomeye n'ibihambaye mu ijuru, aza kugira ngo je nawe tubeho turonke agakiza.
Tukumbuke kwamba huyu Yesu ametoka mbinguni akashuka duniani, akashukia ndani ya tumbo la mwanamke, akaacha utukufu mbinguni, aliacha yote mema mbinguni, alikuja ili mimi na wewe tupate wokovu.
Ariko amaze gushika, twamuteye amabuye, twamuvuze nabi, twaramukengereye, turavye n'aho avuka, turavye na se uwo ari we, ngo se n'umubaji.
Lakini alipofika tumempiga majiwe, tumemkamata vibaya, tukamdharau. Tukiangalia na kwenye amezaliwa, tukiangalia Yesu na jinsi alivyo, tunaona babake ni mranda mawe.
Mbega uyu ni iki? Uyu ni iki?
Huyu ni nani? Huyu ni nini?
Bamufashe ko atana kimwe amaze. Nk'uko uno munsi je nawe twibagira ko yadupfiriye akatubambirwa,
Wanamkamata jinsi kama hana maana. Kama hivi mimi na wewe leo tunasahau kwamba ametufilia na akabambwa kwa ajili yetu, tunaendelea katika dhambi zile zile.
tukaguma tuja muri vya vyaha. Yaremeye aradupfira, baramugaye abantu, n'ubu bakiriko, Ariko wemere ko yadupfiriye.
Amekubali kufa, walimdharau watu na mpaka hivi wangali, Lakini ukubali kwamba amekufa kwa ajili yako.
Niryo buye ry'agaciro ryatoranijwe n'Imana.
Hilo jiwe la hai ambalo limechaguliwa na Mungu.
Ngombye kubwira ugume wiraba, nanje ngume niraba.
Wewe anabaki unajiangalia na mimi nijiangalie.
Wibuke urutoke rumwe rurakuraba,
Kumbuka kidole kimoja kinakuangalia wewe, mimi vidole vinne vinaniangalia.
ariko intoke zine nazo ziri kunyagiriza. Turushirize kugenda twiraba.
Tuendelee kujiangalia.
Ku murongo wa 5, twubakwe nk'amabuye afise ubugingo, twubakwe nk'amabuye afise ubugingo,
Mstari wake wa 5, tujengwe kama mawe ambayo yana uhai ndani yao.
tube inzu zo mu buryo bw'impwemu, tube inzu zo mu buryo bw'impwemu.
Okay, tuwe nyumba katika kiroho.
Niyo twakira umwami by'ukuri,
Hata kama tumempokea Yesu kwa kweli, tunaacha yote mazambi huko,
tukareka ibyaha byose, tuzoba za nzu zo muri mpwemu,
tutakuwa zile nyumba za roho.
hamwe abantu batugaya hirya no hino,
Wale watu wanatudharau kule na kule, lakini Yesu anatufurahia.
ariko Yesu atwishimiye. Nahawe ho kwibaza, mbega by'ukuri ndi ibuye ryo muri mpwemu?
Ni wewe kujifikiri. Je, mimi ni jiwe katika roho?
Mbega aho mpagaze bimeze gute?
Ninaposimama mimi niko wapi?
Iyo inyubako bariko bubaka, ndatanga akarorero, murabona ibisika bibiri, aha hari amabuye, iyi niyo mfuruka.
Wanapojenga jengo, na pana mfano, mnaona hivi vibambazi viwili hapa, kuna mawe, hii ndiyo msingi.
Iyo bariko bubaka haba hari amabuye menshi, hariho ibuye batora batarinda kuringaniza,
Wanapoanza kujenga, kunakuwa mawe mengi. Kuna jiwe ambao wanaogota, hawa katikati, hawachongi chongi, ni jiwe ambalo liko safi, unatia tu pale kwa.
ari ibuye rimeze neza bagashirako gusa. Hari irindi buye batora riba rimeze nabi, bakamanza bakariringaniza, bakarondera uburyo rimera neza, bakagenda guhomekako.
Kuna jingine jiwe wanaogota ambalo ni baya, wanalichonga chonga ili liwe safi, wanatafuta jinsi litakuwa safi ili watie pale kwa kibambazi.
Hari n'irindi buye batora, nubwo baringaniza gute ntiryigera rimera neza, bagatora iryo buye bakarita.
Kuna lingine jiwe wanaogota, hata wachonge kivipi halitageuka. Haleluya! Wanakamata hilo jiwe wanatupa.
Iyi niyo mfuruka.
Hii ndiyo msingi,
Amabuye yubashe ngaha
hii ndiyo mwamba. Majiwe yote ambayo yamejengwa hapa imeshikia hapa na hapa.
afatanye hano na hano, bisigura ngo iri buye rikorera ibintu byinshi.
Inamaanisha kwamba hili jiwe linafanya kazi nyingi, na wewe kama ni jiwe la thamani, nyumba ya rohoni, hilo jiwe la rohoni la moyo.
Nimba nawe uri ibuye ry'agaciro, rya nzu yo muri mpwemu, rya buye ryo muri mpwemu, ni hahandi ubyuka saa 9 z'ijoro,
Kama umeamka saa 9 na za usiku, ni pale hawaangalie wamekufanyia vibaya, wewe unapandisha hitaji tofauti.
ni hahandi utaraba bakugiriye nabi, ukaduza imitwaro itandukanye. Abibungenze tukibaruka amahoro, abarwaye bagakira, abakigira mu busambanyi, ubusuma n'ibindi,
Wale ambao wana mimba wajawazito wanazaa vizuri, wagonjwa wanapona, wale ambao wanaingia katika usherati na wizi na wanaacha yale yote, wanamfuata Yesu.
bagaheba ibyo byose bibi barimwo, bagakurikira umwami. Benshi uno munsi bariko bakira agakiza kubera isengesho ryawe.
Wengi sasa wanapokea wokovu kwa sababu ya ombi lako.
Nimba by'ukuri uri ibuye rifashe mu mfuruka, ndakwinginze nturabe inyuma.
Kama ni kweli wewe ni jiwe ambalo linashikilia msingi na kusi usiangalie tena nyuma.
Nubwo ubona ko bikomeye, ariko komeza,
Hata unaona kwamba ni magumu sana, lakini kaza kaza, tuendelee, kwa sababu wewe una vitu vingi na unashikilia watu wengi.
kuko utunze benshi. Ingo nyinshi zirubatswe kubera isengesho ryawe.
Nyumba nyingi zinajengwa kwa sababu ya maombi yako tu.
Abafata ingendo hirya no hino ku bizu, ku ma appointment n'amasoko hirya no hino,
Wale ambao wana masafari kwenda huku na kule, wanaenda salama na wanarudi salama kwa sababu ya ombi lako.
baragenda bakagaruka amahoro kubera isengesho ryawe. Ndakwinginze ugumeko.
Na kuomba ujikaze, shikilia.
Ku murongo wa 6 haravuga ngo: raba ndashyira ibuye i Siyoni,
Mstari wake wa 6. Inasema eti angalia, nimetazama, nimeweka jiwe katika Sayuni,
rya buye ry'agaciro, uwuryizera ntazomaramara.
jiwe kuu, yeye atakayeliamini hataaibika.
Nimba by'ukuri wemera iri buye, iri buye ni Yesu Kristo.
Kama ni kweli unaamini hili jiwe, hili jiwe ni Yesu Kristo.
Urazi ibyo yanka, umutima wawe urakubwira.
Ukiangalia vyenye nakataa, roho yako inakwambia.
Nimba hari icyakwizingiriyeko,
Kama kuna vitu ambavyo vimekataa kabisa kukutoka, unasikia unasema hili limekataa kunitoka.
urabyumva ukabimenya. Nimba wumva yuko uyu mwami umwizera wamugumije, naho utirigana gatoyi, naho utirigana gatoyi, ukavuga nabi, ukababaza uwo muri kumwe, urahindukira ugasaba imbabazi, ugaca bugufi,
Kama unasikia huyu mfalme umemwamini kabisa na ukamkaza, hata kama unaweza katereza kidogo, unasema vibaya, unaumiza ambaye mko pamoja, unarudia nyuma, kumbuka, unarudia nyuma, unaomba msamaha, unashuka kabisa, unanyenyekea na unasamehewa.
ya ugaca bugufi ugaharirwa. Ubu ni wo mukristo tuvuga ukuri.
Huu ndio Ukristo wa kweli.
Iri ni ryo buye ry'agaciro ndi kuvuga.
Hili Jiwe la thamani ambalo niko nazungumzia.
Kandi kuri ndwi havuze ngo abizera uyu mwana bamwakiriye
Au Biblia inasema eti waliompokea huyu mtoto wamempokea, waliomwamini wamempokea,
nibo bazakira iki giciro.
na ndio watakaopata hii thamani, watapewa thamani.
Aho hantu Siyoni turi kubwirwa
Hapo fasi Sioni tunaambiwa Sayuni
naho tuzoja tuvuye muri iyi mibabaro.
ni huko tutakwenda tukiacha maumivu na masumbuko.
Nta kurwara, nta nzara, nta gupfa, nta kugira gute.
Kule hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna kufa na lolote lile.
Niho uzobona ubu Yesu n'ubwiza bwiwe,
Ya Yesu na uzuri wake.
uhanagurwa amosozi warize,
Utamwona Yesu na uzuri wake na atakufuta machozi yote.
imibabaro wagiriwe yose iveho.
Zile shida zote umepitia zitaisha.
Kandi dusubiye inyuma kuri gatanu havuze ngo
Tukirudi nyuma katika mstari wake wa 5 panasema
iyo twakiriye umwami n'ukuri n'ubugingo,
tukimkubali na kumpokea Yesu kwa kweli na haki,
ngo dutanga ibimazi bishimwa n'Imana.
tunatoa sadaka ambayo inafurahisha Mungu.
Ni hahandi umuntu aba aremerewe,
Ni pale ambapo mtu amekabiliwa na shida, shida zimemkabili,
ibibazo ni byinshi cyane, yazi iwawe gufasha gusaba ubufasha,
amekuja kwako kusaidia,
naho utaba ufise ayo mahera yo kumuha, ariko amajambo akuvamwo akamuha kugira ukwizera, ukwizigira ko byose ari iby'akanya gato, byose birengana, umunsi n'umunsi nawe azatwenga,
hata kama hauna pesa hizo za kusaidia, lakini maneno yatakayo kutoka yanakufanya uwe na imani, unaamini kwamba yote ni maneno yote ni dalili, vyote vitapita. Siku ni siku, naye atacheka.
ukamwumvisha ko atazokwamira mu bibazo.
Unamwambia hautabaki katika matatizo.
Ni wa munsi uzokora ukaronka iceke,
Ni ile siku ambayo utatumika na unapata shida.
utazoraba ngo ikigira cumi kibaye cyinshi,
Hautaangalia eti acha 10 na kwa mingi hivi.
ugatanga igishitse,
Wewe unafikisha kabisa cha 10 sawa sawa.
utaravye ngo ndikubaka, ndikugira ibi na biriya,
Hapana kuangalia niko najenga mfasi Afrika.
ariko ukamanza ugashikana isezerano ry'Imana.
Fikisha ahadi ya Mungu.
Ni hahandi uzofasha imfuvyi n'abapfakazi,
Ni hapo utakaposaidia mayatima na wajane,
ukabafasha by'ukuri bivuye ku mutima, atari kugira ngo ushimwe n'abana b'abantu.
na unawasaidia ikitoka moyoni, sio kwamba upendeze watu.
Mbega ndakubaza, biri gute?
Nakuuliza yakoaje?
Ku murongo wa nyuma ari wo w'umunani,
Mstari wake wa mwisho ambao ni wa 8,
ngo nibuye rititaza,
ni jiwe ambalo linakwaza,
ngo kandi nibuye rigwisha.
tena ni jiwe ambalo linaangusha.
Imana idufashe cyane.
Bwana tusaidie sana.
Ijambo ry'Imana iyo turiko turasoma,
Kama tuko tunasoma neno la Mungu,
benshi urababwira ati iki ni icyaha nureke,
wengi wanaambiwa hii ni dhambi, acha.
ariko inyishu ukabwirwa ngo tugeze muri vision,
Jibu wanakuambia sisi tuko mu 2020 vision,
turi muri 2021.
tuko mu 2021 vision.
Ntabwo nokora ibintu bya 72,
Mimi siwezi fanya ya 72.
ntabwo nokora ibintu bya 2018.
Sinokula sitafanya vitu vya 2018.
Ngubu niho hageze.
Hivi tuko mu 2021.
Nje kukubwira ngo abaririmbyi baturirimbiye, uyu mubiri twambaye ni ubusa gusa.
Nakuja kukuambia waimbaji wametuimbia. Hii mwili tunavaa ni bure tu.
Iyo uvyutse mu gatondo
Kama umeamuka asubuhi unaona maua yako vizuri, yanapendeza,
ukabona amashurwe ameze neza, abatotahaye, ariko mu kanya gato izuba ryatse
lakini dakika kidogo tu jua ikiwaka, maua yananyauka,
arakabirana, bwa bwiza bwose bukavaho, rya shurwe rigaheruka hasi, rimaze guhanuka nta gaciro riba rifise.
ule uzuri wote unakwisha, ile ua inaanguka chini, na likianguka ua halina tena thamani.
Ngo ibidusuka, ibyo tubona byose bibereye, ibidusuka mu ndirimbo baririmbye
Vile vyote ambavyo tunaona vinatupendeza, tunaona kwamba vinapendeza,
tubona ko bibereye, byose n'ibiduhenda n'umwanya muto.
vile vyote ni bure, ni muda mdogo tu.
Aka kanya mpagaze hano ndiko ndavugana namwe, nshobora gusohoka hanze nkaba mpfuye bikarangira, bya bindi byose narondera hirya no hino bisigarana abandi, jewe mba ngiye.
Huu muda nasimama hapa, niko naongea na nyinyi, naweza nikatoka nje na nakwenda kabisa na yanaisha, na yale yote nimetafuta huku na kule, wengine wanabaki wanaenjoy, mimi nimekwenda.
Wewe ushobora kuba uri hano, wagera hano ukinjira mu bitaro, bakavuga ko amaraso aguheranye,
Wewe unaweza kuwa uko hapa, unaweza fika pale unaingia hospitali, wanasema kwamba damu imekwisha,
barondera amaraso muhuje bakayabura, bakagushyiramo ivyuma vyo guhema, kurya ntibikunda,
watafute damu wamekosa, wanakutilia oxygen kwamba haitawezekana, hautageuka,
guhindukira ntiwihindukiza, wibuke no kuvuga ntuvuga.
hata kusema na kula hautasema na kusema basi,
Nta kuntu uzorondera bishop ngo ntiwitunganye, nta kuntu uzorondera abapasiteri bacu witunganye, nta kuntu uzorondera revera wacu agufashe,
na hautatafuta bishop eti tutengeneze, hautamtafuta pastor eti tutengeneze, hautamtafuta reverend eti akusaidie, na hausema.
ndetse na papi mwamana ntawe uzobona, wa mugabo ukunda cyane ntawe uzoba ari kumwe nawe.
Hata mimi hapa hautaniona. Yule bwana nampenda sana, hata kwa tena mume Hata neno moja hautasema.
Nta jambo na rimwe nzoba nkivuga.
Sitasema hata neno moja.
Ivyo ntihanye ntarashika aho hantu
Kama sikutubu sijafika pale, yatakuwa yamekwisha.
biba birangiye. Ndakwinginze umwanya uracanyumva,
Na kuhusi sana kwa muda unanisikia, ningali bado nasema na wewe unasema.
uracavuga ndacavuga. Twirabe tumeze gute, turi ibuye rimeze gute?
Tujiangalie, tunashimama aje? Sisi ni jiwe liko aje?
Amabuye atatu twavuze, uri ibuye rimeze gute?
Tumesema mawe matatu, wewe ni jiwe gani?
Ikindi twasomye hano muri Abikorinto ba kabiri,
Na kingine ambacho tumekisoma katika Wakorinto wa pili, yale mawe ambayo ni ya thamani,
ya mabuye afise agaciro, benshi batubona ko ataco tumaze, benshi batubona ko dukenye, ariko nkubwiza ukuri, nubwo ubona nta muduga ugira, nubwo ubona ibibazo ari byinshi, indwara ni nyinshi, bishike n'uruvyaro wararubuze, bishike n'umugabo nturanamuronka,
sisi wanatuona kwamba hatufai, wanaona kwamba sisi ni maskini tu, lakini nakuambilisha ukweli, hata kama unaona hauna gari, hata unaona shida ni nyingi, magonjwa ni mengi, na uzao umekosa, na mwanaume umekosa, bado hujapata, na miaka inaenda, lakini nakwambia ukweli, wewe ni wa thamani.
mbere n'imyaka irakujanye, ariko nkubwije ukuri, uri uw'agaciro, utungishije benshi.
Wewe unafanya wengi watajirika.
Amashirahamwe menshi ntariko aribwa kubera ishengesho ryawe.
Shirika nyingi ziko zinaendelea kwa sababu ya maombi yako.
Menya ngo aba bose bariko bagira ama mariage naradugije umutwaro.
Wale wote ambao wanafanya mariaji, umepandisha
Imfuvyi n'abapfakazi babayeho kubera isengesho ryawe ni benshi.
yatima na wajane wanaishi sababu ya maombi yako.
Ngombye kukubwira kuri uw'agaciro.
Napenda kukuambia kwamba wewe ni wa thamani.
Nubwo babona yuko uri mpfa gusa aho ngaho gusa,
Hata kama wanaona wewe ni kitu bure hapo,
nubwo babona yuko ugiye gupfa,
wao wanaona kama wewe unataka kufa, kumbuka hautakufa.
ariko wibuke kudapfa. Abakuvuga nabi bagutera amabuye,
Wanaokusema vibaya na kutupia mawe
baravuga bakiheza ukabandanya urugendo.
wanasema, lakini wewe unaendelea.
Ubukene buraza bugahera ukabandanya.
Umaskini unakuja lakini unaisha na unaendelea.
Indwara zaza zikakubabaza ariko ukagumako,
Magonjwa yanakuja na kupika na unaendelea na kazi, sababu sisi ni wa thamani.
kuko turaba agaciro. Reka kwikengera kuko uri uw'agaciro.
Usijidharau, sababu wewe ni wa thamani.
Ico ngusaba ni ukugumya
Ninachokuomba ni kukaza huyo mfalme Yesu, usimwache na kumrudisha nyuma.
uyu mwami Yesu, ntumusubize inyuma. Ibyo ubona byose ni iby'akanya gato, kugira ngo igihe wakuwe muri uno mubiri
Yale unayoyaona ni ubatili mtupu, ni muda mdogo, kwa sababu muda utakapotoka katika mwili huu, ukifika kule utapanguzwa machozi.
uzohanagurwa amosozi ugende. Nababwiye ko ntabarambira mpejeje, ariko ntaraheza.
Nimewaambia kwamba sitawakawiza, namaliza, bado sijamaliza, lakini kuna mpasta mmoja
Hari umupasiteri umwe yari afise urusengero runini cyane, afise abanyeshengero benshi cyane.
alikuwa na kanisa kubwa sana, alikuwa na waumini wengi.
Habamwo umumama akuze, umukecuru umwe
Kulikuwa na bibi mmoja
yari amaze gusaza, ageze mu zabukuru.
alikuwa amekomaa kabisa.
Iyo umuntu akuze hari igihe ageramwo amatwi agatangura gupfa, mu maso agatangura kubona ibyijiji,
Mtu akikua akikomaa, kuna wakati anafikia anaanza sikia kwamba hasikii tena, masikio yanaanza kuharibika, macho anaanza ona giza giza, haoni tena vizuri.
ntabone neza, bikaca bituma bamwicarika imbere kugira ngo ya majwi avugira aho imbere
Inasababisha wanafika wanamwikalisha mbele, ili yale masauti ambayo yanasemea hapa mbele imfikie masikioni, asikie yale ambayo yanatamkwa.
amushikire mu gutwi, yumve ikiriko kiravugwa. Ariko uyo muvyeyi
Lakini huyo bibi ama tate, ilipofika wakati wa neno, alikuwa anasinzia, anaanza inaenda na yumba yumba, mtu unaona akisinzia, hata kwa kuacha kinywa anakuwa anaacha.
hageze gusigura yarasinzira, agatangura guhenagurika, bishike no kwasama yarasama. Hari igihe itiro rigutwara
Au kuna wakati hata usingizi unampeleka,
n'isazi nabi, ugasanga wasamye urukonda rurakoroka.
unasinzia kabisa, unajisahau hata konda hapa maji yale maji yale.
Kandi twibuke yari umutamakazi, ivyo ntiyabiraba, yari yarikuriye
Tukumbuke kwamba alikuwa tate, alikuwa amezeeka kabisa, yeye hakuangalia.
ya. Ariko wowe ukiri muto uguma uryama wigira gutya, wigira neza,
Lakini wewe mdogo unalala unakumbuka kumbuka kama labda mate yametoka, lakini yeye hakuangalia.
ariko wowe ibyo ntiyabireba. Iyinga rya mbere
Wiki ya kwanza
uwo mupasiteri yumva kubabara muri we.
akasikia anaumia huyo pasta.
Iyinga rya kabiri wa mumama yongera gusinzira,
Wiki ya pili yule bibi akasinzia tena pale.
wa mupapa yigira mu mutima,
Yule pasta akajifikiria moyoni, akasema, huyu tate huyu bibi ni kumfukuza tu.
uyu muvyeyi no kumwirukana mu rushengero rwanje, kubera iki gihe cyose mu gihe cyo gusigura amasinzira.
Kwa nini katika neno nikianza hubiri anasinzia?
Natara arashaje ageze kure, arashaje ageze kure,
Tate alikuwa amezeeka kabisa, anafika mbali.
ntaco ariko aradufasha.
Yeye hatusaidii kitu.
Iyinga rigira gatatu
Wiki ya tatu
aravuga ati ntegerezwa niyo nasohoka
nikitoka nje
Ntegerezwa kumubwira aveho.
Ni kumwambia tate, kuanzia leo bibi hauko tena.
Asohotse asanga wa mumama yagiye.
Alipotoka pasta akakutanisha yule mama amekwenda.
Ariko iyinga rigira kane yari yamaze gupanga ko amwirukana.
Wiki ya 4 alikuwa amepanga kabisa kama atamfukuza yule bibi.
Imana ihabwa icubahiro kandi idufashe cyane.
Idufashi.
Ikintu ngiye kuvuga aha hantu, ibuye ry'agaciro.
Kitu nataka kuzungumzia hapa, jiwe la thamani.
Imana ntiyigera ikumaramaza.
Jiwe la thamani Mungu hawezi kuangusha.
Aho wakiwe ijambo niho uzarihererwa.
Pale umeambiwa neno, ni hapo hapo utapewa.
Aho baguteye ivyatsi niho bazoguhanagurira.
Pale wamekutupia majiwe mayani, hapo watakupanguza pale pale.
Aho bakugaye niho bazokongera kukwifuza.
Hapo wamekudharaulia, hapo ndipo watakao kutamani tena.
Aho washyizwe hasi bazoguhagurukiza hajya hantu.
Pale ambapo wamekutia chini, watakusimamishia hapo hapo.
Aho wagayiwe hose icyubahiro cyawe kizozamuka.
Pale ambapo wamekudharaulia pale pale ndipo heshima yako itakuja.
Kuko igishizwe hejuru n'Imana ntabwo gishirwa hasi n'umwana w'umuntu.
Kwa sababu anayetiwa juu na Mungu hawezi tiwa chini na mtu.
Umunsi wa gatandatu umupasiteri aryamye arahishurirwa aryamye, abona ibitsibo bibiri, igitsibo kiyagayaga cyane, amapeti menshi cyane,
Siku ya tatu, siku ya sita, pastor analala akaona maono, akaona ndoto, akaona taji ambalo linang'aa, akaona kabisa nangaza.
ikindi kiba kirabayebaye,
Cha pili, taji ya pili ni kawaida, kimoja kiko hapa, ni kingaha, hiki ni kile kinang'aa sana.
kimwe kiba kiraha, kingine hapa, ikindi kimwe kiyagayaga cyane. Abona umugabo muremure yambaye impuzu yera, ayagayaga mu maso, ahagaze imbere ya bya bitsibo gutya.
Akaona mwanamume mrefu anavaa manguo meupe, anang'aa kabisa kwa macho. Anasimama mbele ya zile taji,
Aramubwira ati genda utore igitsibo.
akamwambia yule pasta, uende logota taji lako.
Wa mpasiteri aragenda, agomba akore kuri cya kindi kiyakayaka,
Pasta akaenda. Alipotaka kugusa kwa kile kinang'aa, akapigwa kwa mkono.
arakubita ku kuboko, ico si icawe.
Akamwambia, hii si yako.
Aramubwira ndetse none icanje ni ikihe?
Akamuuliza yule bwana, changu ni cha wapi?
Aramubwira icawe ni iki?
Akamwambia chako ni hiki.
Baraharira n'uwo mugabo, ni gute ntora iki gitsibo?
Wakaenda ubishi na yule mwanaume. Akamwambia pasta, akamwambia yule mwanaume.
Mfite ishengero rinini cyane, nirirwa nasiguye abantu bakihana,
Pasta akamwambia yule mwanaume, nalogota hiki, na niko na kanisa kubwa na hubiri na watu wanatubu.
ndasengera abarwayi bagakira, ndafasha imfubyi n'abapfakazi, ni gute umpaye iki gitsibo?
Naombea wagonjwa nasaidia mayatima na wajane. Sasa kwa nini unanipatia kadogo?
Ico singigomba, ngomba iki?
Mimi sitaki, kinataka hiki.
Uyo mugabo aramubwira none bikunda.
Huyo bwana akamwambia haiwezekani.
Yagenda gutora cya gitsibo kikaguma kimukwepa, ariko yagenda gutora iki ngiki
Anapokwenda kushika ile taji inaenda inakwepa, lakini anapokwenda kulogoa kushika kile kinabakia pale pale juu cha kwake.
kikagumaho kuko ni iciwe. Aravyuka aribaza ni gute byagenze gute.
Akasisimuka, akasema ni nini nini hii? What happened?
Twibuke ko yari afite misiyo yo kwirukana wa mutamakazi.
Mkumbuke kama alikuwa na misia na target ya kufukuza yule tate.
Ashitse mu rusengero yaragaze arasigura wa mumama, yongera yigira bizinisi zo kuryama.
Alipofika kanisani, anaanza kuhubiri, pastor anahubiri, yule tate naye pale anaanza sinzia.
Kubera umubabaro yagize mu ndoto,
Kwa sababu ya machungu amepitia katika ndoto,
ntiyibuka kwirukana wa mumama.
hakukumbuka kumfukuza yule bibi.
Iyinga rya gatanu aryamye ku munsi wa gatandatu, kandi iryo yinga ryose yagumye asenga abaza Imana ni kuki wampaye igitsibo kimeze kurya,
Wiki ya tano, siku ya tatu, siku ya posho, hivyo vyote alikuwa naomba. Alikuwa naomba kila siku, kwa nini umempatia taji kama hili?
kandi by'ukuri mbona ndagukorera,
Na mimi naona kweli nakutumikia vizuri, imekuwa kuaje tu?
niki byagenze gute? Arasenga ahabwa ihishurirwa.
Akaomba kisha akaenda maono.
Aryamye mu ijoro aratwagwa, atwagwa kuri ya wa mukecuru, wa wundi yifuza kwirukana, wa wundi atagishije inama ngo amubaze mbega ni gute mama kubw'umusinzira hageze amasaha, yumva uko amubwira, ariko we yamuciriye urubanza mu mutima.
Alipolala siku ya posho, akapelekwa tena, akapelekwa kwa yule bibi, yule ambaye ametaka kumfukuza kanisani, yule ambaye hakumuuliza, hakumuitisha shauri, hakumuuliza hata kwa nini kila siku nasinzia, asikie nini atamjibu. Lakini yeye amemkatia shauri kwa macho.
Twibuke imbere y'Imana nta cyaha gito, nta cyaha kinini.
Tukumbuke mbele za Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo.
Mwibuke iki cyaha cyo gucira uwo mukecuru urubanza,
Mkumbuke hii dhambi ya kumukatia shauri mzee,
amwirukane mu nzu y'Imana atari rwiwe,
amfukuze katika nyumba ya Mungu ambayo sio ya pasta, kingemkosesha mbingu.
cyari kumubuza ijuru, ariko yagiriwe ihishurirwa.
Lakini ameenda maono akafichuliwa.
Ayo n'amahirwe tutagirirwa twese.
Hiyo ni neema ambayo sio ya wote.
Wa mugabo aramufata ukuboko,
Yule mwanaume akamshika mkono,
baragenda kuri wa mukecuru, barashika, abona wa mukecuru arafukamye, ati Mana yanje, ndakweretse pasiteri wacu, ni uko
wakaenda kwa yule bibi, wakafika, akaiona yule bibi anapiga magoti, ati Mungu wangu, na kuonesha pasta wangu
Wa mugabo aramwereka ati:
Yule mwanaume akamzongelea, akamuonesha,
"Urabona ubutumye rujya rusengero rumera kurya?
akamwambia, unaona anayesababisha ile kanisa yako kuendelea
Nimba ubushobozi bwose ufise ubu,
huyu, kama una uwezo wote, kama unahubiri watu wanaokoka,
nimba usigura abantu bakihana, nimba bikunda ugafungurira ijambo ryanjye ukarisigura bigakunda, ni kubera amarira y'ubu muvyeyi."
wewe unafungua hii Biblia na kusoma na inapita, ni maombi ya huyu tate.
Bantu mwahagaze aho hantu ijoro ryose, uwo muvyeyi ari gusenga, ingufu ziramanuka.
Haleluya. Watu wanasimama hapa usiku mzima, huyo tate anaomba, usikashuka.
Hari igihe uja muri mpwemu ugasenga ukumva kuri connecté n'ijuru, arahishuriwe ibikomeye n'ibihambaye.
Kuna wakati unaenda katika roho unasikia kabisa una connect na Mungu, akafunuliwa yale ambayo ni makubwa.
Uyo mupasiteri arajugumira, ararira, yumva agahinda, arafukama ati: "Mana mbabarira, ntabwo nzongera n'umunsi n'umwe, ntabwo nzorabandura ku butoni, ntabwo nzoraba ku mpuzu wambaye, ntabwo nzoraba igihagararo cy'umuntu, kuko wewe uri Imana unyeretse ibikomeye n'ibihambaye."
Yule pastor akatetemeka, akasikia anaumia, akapiga magoti kwamba Mungu nisamehe, sitaongeza tena, sitaongeza tena kubagua, sitaangalia kunguo, sitaangalia lolote lile, kwa sababu wewe ni Mungu, umenionyesha yale ambayo sio.
Yahagurutse muri iyo nzu mu gatondo 12, wa mugabo aramutwara muhira.
Alisimama mwenye nyumba asubuhi mapema saa 12 akampeleka.
Ashitse mu rugo wa pasiteri ararira cyane, yumva ugutsindwa muri we, aratura, arihana, aravuga ati: "Kuno munsi Mana numbabarire, kuko naraba uko umuntu ameze."
Alipofika katika nyumba ya pasta akalia sana, akalia sana, akaona anashindwa, akasema, akatubu, akasema kuanzia leo Mungu unisamehe, kwa sababu ninaangalia jinsi mtu alivyo.
Imana itugirire neza.
Watu samehe.
Yarashitse mu rusengero,
Alipofika kanisani aliona yule mama anakaa.
abona wa mumama. Twibuke ko kare yahora agira ishari,
Mkumbuke kama zamani alikuwa anasikia wivu juu, anasikia anaumia juu, anasinzia, akasikia anatulia sana.
yumva aranezerewe, yumva aramwenyuye. Ahagurutse gusigura, wa mukecuru yongera ariryamira.
Aliposimama kuhubiri, ule tata akalala tena.
Uwo mupapa mu mutima wiwe
Yule bibi, yule pastor roho yake,
aravuga: "Mama, tuza, sinzira,
pastor akasema, mama, endelea unasinzia, vyote vitaenda sawa.
ndazi byose biragenda neza." Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Aho yamugayiye ni ho Imana yerekanye ubushobozi bw'uwo mumama, ni ho yerekanye ko ari ibuye ry'agaciro, ni ho yabonye ko ari umuntu akomeye, ni ho yabonye rujya rusengero naho ubona rwuzuye.
Pale alimdharaulia, ndipo Mungu amemwonyesha uwezo, akamwonyesha kwamba ni jiwe la thamani, akamwonyesha kwamba ni mtu wa thamani. Hata unaona ile kanisa inajaa ni kwa sababu ya maombi ya huyu tate.
Ni kubera isengesho ry'uyu mubyeyi. Nimba usengera abarwayi bagakira, niba bibungenze bibaruka, abo usengera bose bagakira, n'amarira y'uwo mubyeyi mbona.
Kama unaombea wagonjwa wanapona, kama wenye mimba wanazaa, unasombea wote, ni maombi na machozi ya huyu tate.
Haleluya!
Amen. Amen.
Kuko yari amaze guhishurirwa umuntu w'agaciro uwo mubyeyi ari we.
Kwa sababu alikuwa ameona maono. Huyo tate alipewa pata, alimuonyeshwa huyo tate ni wa thamani.
Uwundi munsi wa Mungu ugeze, uwundi wa Mungu ugeze, wa mumama agwara mu nda, agwara diarrhée ijoro ryose,
Ilipofika siku ya Mungu, ilipofika nyingine siku ya Jumapili, yule mama akaugua, akaenda, kwa Kiswahili wanasema akaenda haraka,
aragenda aguma agenda kuri WC, ariko kugeza aho aronka agatiro ntiyasenze.
akaenda haraka kwa choo. Alipopata usingizi hakuomba.
Amaze kwinjira mu rusengero, bararirimba, baraheza, wa mupapa arahagarara, atangura gusigura.
Alipoingia kanisani, wakaomba wakamaliza. Ule baba akasimama akaanza hubiri.
Abona wa mumama ariko araraba neza, aramubaza: "Mama, vipi kutasinzira?"
Akaona yule mama anaangalia vizuri. Akauliza pastor, akauliza yule bibi, mbona hausinzii?
Ati: "Ndabona uno munsi ntiwasenze wewe."
Pastor akamwambia, mimi naona leo haukuomba.
Wa mumama acarafukama, agize: "Mbega pasiteri, wabimenye gute ko ntasenze?"
Yule mama akapiga magoti. Akauliza pastor, umejua kama mimi sikuomba?
Ati: "Imana imbabarire, nagwaye diarrhée mw'ijoro bituma ngira intege nke,
Mungu anisamehe. Nimekugonjwa diarrhea, nimeenda haraka. Nikakuwa na udhaifu.
itiro rirantwara ndaryama, none kuko naryamye nta tiro ubu numva."
Ka usingizi kakakuja nikasinzia. Na kisi nililala. Na hivi nimesinzia kabisa, siku sina usingizi.
Uwo mupapa aramushyirako ibiganza, aravuga: "Imana igukize, iyi ndwara ntize yongere igufata mu izina rya Yesu."
Yule baba basi akamwombea yule bibi. Akamwambia Mungu akuponye. Hii magonjwa yasiongeze tena kushika kwa jina la Yesu.
Kuko yaramenya agaciro uwo mubyeyi afise.
Kwa sababu alijua siri ya yule bibi.
Nje kukubwira uwo uri we, Imana irahishura, irakwiyereka ukamenya uwo uri we.
Ninakuja kuambia wewe ni nani. Mungu anaweka wazi. Mungu anakuonyesha wewe ni nani.
Abagutera amabuye bose, abagukengera bose, bose bakabona ugenda urengana, imigisha igenda yiyongera kuko utungishije benshi.
Wale watu watakutupia majiwe, wale watakusarau wote. Wote wanaona unapita, tunaenda. Hata baraka zinakufuata. Kwa sababu unatajirisha wewe.
Ntabwo imirimo uri kurakora izohereraho, ariko Imana irishura, Imana irishura.
Wewe hakuna kibaya. Wapo hapo endelee. Mungu atajibu. Mungu atajibu.
Uyo mupasiteri yarabonye muri aba bantu bose yararongoye, yaravuga ati: "Uyu ni we mumama mfite, ni we mukozi w'ukuri mfite."
Yule pastor aliona wale wote ameongoza, huyu ndiye ni mtu ninaye, huyu ndiye mtumishi wa kweli ninaye.
Nje kukubwira, humura, reka kuraba ibyo uri kurabwirwa, reka kuraba ingorane uri guhura na zo, hagarara gusa, nuhinduka
Ninakwambia tulia, usisikie wanakwambia nini, usiangalie shida unapitia, simama tu wewe.
Ya namna gani katika mawe haya matatu tumezungumzia?
Imana itugirire neza.
Bwana tusaidie.
Ndangije nkwifuriza ngo
Namaliza nikikutakia,
nkwifurije kuba ibuye ry'agaciro,
nakutakia kuwa jiwe la thamani,
ibuye ryubatse imfuruka,
nakutakia kuwa jiwe la thamani linalojenga msingi, jiwe linalochukua maombi ama mahitaji ya ngambo na mahitaji ya huku, yote ujitwike wewe, uendelea,
ibuye rihuza imitwaro y'uru ruhande n'imitwaro y'aha yose uyikorere, ukomeze, kuko igituro cyawe kirateguye.
kwa sababu taji lako linaandaliwa.
Imana ihabwa icyubahiro.
Amen.
Ijambo nahawe n'aha rigarukiye.